Washukuru pia na waimbaji wa kwaya zote kwa kupasha moto kiwanja. Jana nilisema kwaya za kipindi hiki, kama afya yako haiko salama, ubaki tu uwe unashangilia wengine wakiimba. Vinginevyo yatakayokukuta hapa yatakuwa mengine. Kwaya za kipindi hiki zinatakiwa uwe na afya kamili. Amen. Mtu mmoja ambaye unajua hapa tumechanganyikana, kuna wale wa sanduku la posta na wale wa www.com. Wale wa sanduku la posta sasa, vijana wanacheza sana. Wakati wale wa www.com tunasema hawajacheza bado. Kwa sababu kucheza tunakokujua kwenye Biblia tunatakiwa tuokote suruali hapa, tuokote sketi. Kwa kama hatujaokota hawajafikia viwango. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine Mungu ametutoa mbali. Kwa hiyo hatuna sehemu nyingine ya kusifu zaidi ya kanisani. Wengine kuna mahali mnakoruka ruka, sisi huko hatupo. Sehemu yetu ya kuruka ni mbele za Mungu. Kwa hiyo kama una uwezo wa kucheza kwa sarakasi za Kichina, we ruka tu. Unajua kuna watu wanamfanya Mungu kama wa kwao. Kwa ni kama wao ni masupervisor wa kumsaidia Mungu namna ya kucheza. Kwa hiyo utasikia hii Mungu hapendi. Ulikutana naye wapi? Alikokuambia hii hataki. Utasikia hii kabisa wanamchukiza Mungu. Umeona usura yake? Yaani kuna watu wana kiherehere, utafikiri ni masekretari wa Mungu. Wewe acha watu wamtumikie Mungu kwa jinsi wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho wewe ubarikiwi nacho nyamaza, kuna mwingine ndio kinambariki. Kile ambacho wewe unabarikiwa mwingine ndio kinamkera. Ndio maana tupo duniani. Kinachofanya dunia ikae sawa, ipendeze, ni hizi tofauti zetu, kwamba mwingine anapenda hiki, mwingine hapendi hiki. Nilikuwa nahubiri mahali fulani huko Mbalizi wiki iliyopita, nikawaambia wahubiri wakati mwingine tuache kiherehere. Kuna watu wanasema, utasikia wale ambao hamuli nyama ya nguruwe muje hapa niwaombee. Nikasema kitakwimu nguruwe ni wachache. Kwa hiyo Mungu ametenga wengine wale wengine wasile ili nguruwe watoshe. Sasa wewe unataka watu wote wale nguruwe, hivi tutapata kweli? Nguruwe ni wachache, ndio maana Mungu ametenga wawepo wakula nguruwe, wengine wasile. Na ninaomba ambao hamuli koma, muendelee kutokula ili angalau nguruwe watoshe. Wewe imagine kama wote tungekuwa tunakula hivi, kilo ya nguruwe ingekuwa shilingi ngapi? Kama sio 100,000 tungeweza. Ashukuriwe Mungu amegawa. Amen. Ndio maana, ndio raha ya dunia. Raha ya dunia ni utofauti wetu. Mungu kwanza na enjoy na tofauti zetu. Ndio maana kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba, kuna wanaopenda kukaa mjini, kuna wanaopenda kukaa kijijini. Wakitoka kijijini wakija mjini wanatuonea huruma, na sisi tukienda kijijini tunawaonea huruma. Sasa imagine wote tungependa kukaa mjini, tungepata nafasi. Nani angelima migomba na magimbi? Kwa hiyo lazima wawepo wa kijijini, wawepo wa mjini. Mungu ameweka tofauti hii ili dunia ikalike. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusalimiane namna hii, nilikuwa nawaweka sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza. Jana tulikuwa tunajaribu kuangalia yale mambo ambayo yanaushangaza ulimwengu, mambo ambayo Mungu anaishangaa dunia. Tulisoma ile mstari kitabu kile cha Yeremia, wale ambao walikuwepo jana.
Tulisoma kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa pili. Tulisoma ule mstari ule wa 21. Mungu anashangaa mabadiliko yaliyotokea kwa mwanadamu. Tulisoma ule mstari unasema, nami nalikupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mstari wa 22 anasema, maana hujapojiosha kwa magadi na kujipaka sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Hii ndio mstari ambayo tulikuwa nayo jana. Lakini kitu ambacho nataka tuzungumze toka jana, toka juzi, nimewaambia Mungu amenipa ujumbe nizungumze kwa habari ya familia. Niliwaambia wale ambao wanafuatilia mahubiri yangu nayoweka kwenye mitandao, wangapi wamesubscribe kwenye akaunti ya Pastor Daniel Mgogo? Oh, wachache. Wangapi tunatumia smartphone? Kuna watu wanatumia simu za gharama, alafu anachofanya ni kutuma message na kupiga. Hasa mbona unajifilisi tu? Si ungenunua tu wako katochi katika kana uwezo wa kupiga na kutuma message kuliko kumiliki smartphone ambayo vikorokoro vingi walivyoweka mle ndani hata ufaidi. Ni sawa na kununua TV kali screen alafu huna umeme, huna generator. Unataka watu wakifika pale waseme wenye TV na wewe umo, wakati taarifa za habari upate. Kwa hiyo umenunua hiyo simu ya gharama ikusaidie. Unajiunga vifurushi ili uweze kusaidiwa. Mule ndani tunaweka mafundisho. Kwa hiyo kama una simu ya smartphone, pale kwenye vinani vyake pale kuna kakitu kanaitwa YouTube. Weka bonyeze kale, kakishafunguka pale juu kuna kaduara kadogo kanasema unataka kumtafuta nani, una search nani. Unakabonyeza kale, andika jina Pastor Daniel Mgogo. Ukiandika tu Daniel Mgogo, wako akina Mgogo wengi kwenye mitandao. Watu wamefungua akaunti zao kupitia jina langu ili wapate followers, wapate viewers, wapate watu wengi waweze kupiga hela YouTube. Kwa hiyo ili uweze kunipata mimi ya kwangu, lazima uanze na jina Pastor Daniel Mgogo, ndio utanipata mimi. Sasa kule ukishafika pale kwa Daniel Mgogo kuna tumaandishi tudogo pale twekundu tumeandika subscribe. Wewe hata kama hujui Kiingereza, wewe kabonyeze tu hapo. Ukikabonyeza kanakuletea kakengele, unakabonyeza na kenyewe. Kwa hiyo kila nikiweka mahubiri yatakuwa yanaingia kwenye simu yako. Kwa hiyo unapata mahubiri, unasikiliza mafundisho, kwa hiyo unapata yale ambayo tunayaweka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama una utundu wa kwenda huko, we nenda Facebook, tafuta tu jina Daniel Mgogo, utaraiki peji yangu, pia utakuwa unapata mahubiri kutoka huko YouTube ya huko Facebook. Lakini kama we ni mtundu zaidi, umeenda Instagram, andika Pastor Daniel Mgogo kwa kuyaunganisha, halafu nitatokea, utanifollow, kwa utakuwa unapata mahubiri yangu kila wakati. Nasema hivi kwa sababu kuna wakati unajikuta umetingwa, unatamani kuyasikia mafundisho, unatamani kusikia mahubiri, kumbe kwenye simu yako unaweza ukapata mahubiri pia. Lakini wale ambao mna simu zetu hizi za kawaida, uzuri na nyie Rungwe hawajawasahau, wanawekea mahubiri, si ndio? Wangapi wanasikiza mahubiri Radio Rungwe? Unayapata. Kwa hiyo sikiliza huko, wale wenye kingamuzi cha Star Times, kuna channel moja inaitwa Boda TV ya jamaa mmoja wa Kenya, na ye kila saa 2 anaweka mahubiri yangu, unawe pia unaweza ukawa unayasikiliza huko. Kwa hiyo hayo ni matangazo madogo ambayo nilitaka nikupe. Lakini kule ndani tunaweka mafundisho habari ya familia na kanisa. Ndio vitu pekee ambavyo Mungu amenipa nihubiri. Mambo mengine nimewaachia wahubiri wengine. Mimi nadili na familia za watu. Nilikwambia jana kwa nini nadili na familia.
Nimekwambia eneo pekee ambalo shetani amelichezea ni kwenye familia. Jana wote tulikubaliana hapa kwamba maeneo ambayo watu wengi yanawatesa, yanawasumbua ni familia. Na mimi nataka nikwambie, familia ina define, familia inaufafanua Ukristo wako. Yaani vile unavyoishi kwenye familia yako, vile unavyokaa na watu kwenye familia yako, inaufafanua Ukristo wako. Ndio maana jana nilikwambia kitakacho kufanya ufike mbinguni sio hii inayohubiri hapa, sio hii unayoimba hapa, sio hii unayoshangilia hapa kwenye mkutano. Kitakacho kufanya ufike mbinguni ni namna gani Ukristo wako uliweza kukutengeneza ukafaulu kuishi na familia yako. Kama kwenye familia umefeli, basi kanisani wewe ni mwigizaji tu, kwa sababu tunatamani wokovu wetu, maisha yetu ya Kikristo yaanzie kwenye familia zetu. Sasa watu wengi kule kwenye familia wamelikoroga, kule kwenye familia hawako sawa, kule kwenye familia ni upagani mtupu unaoendelea. Alafu wakati huo huo ukisema Wakristo wanyoshe mikono juu, ananyosha. Unajiuliza, huyo Kristo ambaye hajakuweka sawa kwenye familia ni Kristo wa aina gani? Ndio maana ujumbe wangu miaka yote na muda wote ninadili na familia. Tunatamani maisha ya watu kwenye familia yabadilike. Jana nilikwambia usiwaone watu wako hapa wanaimba, wanacheza, wangetamani tukeshe hapa hapa, kwa sababu nyumbani hakukaliki. Nilisema jana na leo, kama umekaa karibu na mtu ambaye humuogopi sana, maana kuna watu wanatisha. Mwangalie jirani yako, wanatisha, huwezi kumuuliza, ni wa kawaida. Muulize usiku wa leo ulilala wapi? Si ajabu amelala kwenye sofa, yaani chumbani hakukaliki. Si ajabu ameenda kulala kwenye kahoteli, nyumbani hakulaliki. Ndio maana wakati mwingine tunapoenda kutafuta vyumba hotelini, unaambiwa vimejaa, unafikiri wote ni wageni, kumbe wengine nyumba ya tano tu kutoka pale hotelini. Unamuuliza kwa nini umechukua chumba hapa? Anakuambia nyumbani hakulaliki. Unajiuliza kitanda kina kunguni? No, hakina kunguni. Kuna kunguni mtu ambaye anakaa naye mule ndani, hamulaliki. Usione watu wengine wakifika misibani wanang'ang'ania misiba ya watu. Mpaka unajiuliza huyu ndugu zake wote wa marehemu wameondoka, yeye bado yupo. Utasikia tulisoma naye. Sasa kusoma naye ndio ukakae wiki, mwezi. Huyu alikuwa classmate wangu, huyu alikuwa schoolmate wangu, huyu yani tulipendana sana enzi zetu wakati ule. Ndio unajiuliza kweli ndio unapaswa ung'ang'anie? Mpaka wakati mwingine watu wanajiuliza huyu ni nani? Hata ndugu wenyewe wanaanza kuulizana, huyu naye ni ndugu yetu. Sasa alisoma na marehemu, lakini kumbe kilichomfanya akalie pale paku nyumbani kwake hakukaliki, nyumbani kwake kwa moto ni shida. Ndio maana jana nimeeleza hapa, nimeeleza vitu ambavyo Mungu mwenyewe anashangaa, lakini sio Mungu tu, hata wewe mwenyewe unashangaa huyo kiumbe unayeishi naye alivyo tofauti. Nilikueleza jana yako maisha Mungu aliyopenda tuishi. Kuna maisha tunaishi hata Mungu mwenyewe anatushangaa kwamba hawa watu ndio niliumba saa ngapi? Kwa sababu katika watu niliowaumba, niliumba watu wenye tabia ya namna moja, mbili, tatu. Huyu tabia alizo nazo ni za kwake kweli. Ndio maana jana nilikuuliza swali la ufahamu. Unafikiri mtu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako au hata we mwenyewe unashangaa? Maana kila mmoja alikuwa na mtu wa ndoto zake. Naposema ndoto mnanielewa, sio zile za usiku. Wangapi wanaelewa naposema wa ndoto zako? Labda ngoja nikupe mifano, kuna watu hawajaelewa bado.
Wangapi bado hujaanza kumiliki gari ya kwako? Hujaanza kumiliki gari. Lakini wangapi wanasema sifi bila kumiliki gari? Kwa hiyo una ndoto ya kumiliki nini? Kwa maana hiyo kuna gari unaendesha. Kwa maana hiyo tukipeleka kichwa chako maabara kina gari. Tena gari sio la hovyo. Ndio maana wakati mwingine ukipigiwa honi na wenye magari, unaangalia gari lake, unafananisha na la kwako. Unaona huyu mbona ananizingua tu, unamuonyesha hapa, pita huko. Kigari chenyewe hakifanani na la kwangu. Maana kwenye kichwa chako una VX nzuri. Kwenye kichwa chako una gari la kifahari. Hebu msalimie mwenzio, mwambie shikamoo tajiri mwenzangu, habari za leo. Bwana Yesu asifiwe tajiri mwenzangu. Maana wote hapa tunamiliki magari, sema tu bado hatujayatoa, yako kwenye vichwa vyetu. Yanatembea, yanaenda, unawapa watu lifti. Yaani kuna mahali ukipakuta paba pamenyoka unasema kwa mfano kama hapa. Yaani naweka tano na kanyagia. Kwa hiyo watu wakati mwingine unatembea au umekaa kwenye gari, wanakuta unaminya macho, wanajiuliza kuna kadudu kameingia kwenye macho, kumbe ulikuwa unakanyagia gari yako. Yaani kumbe uko pale unaendesha. Kwa hiyo kwenye ndoto kila mtu ni tajiri. Kwenye ndoto, yani zile ndoto zetu, ndio maana wakati mwingine unamkuta mtu barabarani anavyotembea, miondoko yake, anavyolinga, unamuuliza huyu mtu anaishi nyumba ya kupanga, maisha yake ya kuunga na sorotepu, lakini nawezaje anatembea kwa mikogo? Yani na yeye anakushangaa. Kale kajumba liko panga pa kuanzia, kwenye kichwa chake ana bonge la nyumba ya kifahari, ana jumba la kifahari. Ndio maana baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba akimunyanyasa anasema ishe, angelijua jengo langu asingeninyanyasa na kijumba chake hiki. Yaani angesema kaa tu bure, maana hakifanani na jengo lilonalo. Ndoto, kila mmoja ana ndoto kubwa. Amen. Kwa hiyo hizi ndoto nazozisema sio zile za usiku, kwa sababu wakati mwingine ndoto za usiku zinategemea umekula nini. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, mimi naotaga nafukuzwa, naotaga sio nafanya nini, si uniombee. Nikasema kabla sijakuombea usiku wa leo, kale vitu laini. Kula.